Hii ni Habari Kwanza.
Kwa siku ya leo peke yake tumetembelea miradi ya zaidi ya bilioni 53, ikiwemo mradi wa kiwanja chetu cha ndege ambacho wananchi wengi wana hamu kubwa ya kujua progress yake, lakini miradi ya maji na miradi ya barabara tumepata nafasi ya kuitembelea. Nitumie fursa hii kwanza kuwahakikishia wananchi wa Iringa kwamba serikali ipo kazini chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tayari amekwisha kutoa mwelekeo wake namna gani anataka serikali yake iende, na tumepata bahati ya kupata maelekezo ya sekta mbalimbali, sekta ya ujenzi ikiwemo, sekta ya maji tuliyotembelea ikiwemo. Kwa hiyo la kwanza niwahakikishie wananchi serikali iko kazini, na sisi ambao ni mamlaka zinazosaidia mamlaka kuu ambayo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko kazini kusimamia yale aliyoyaahidi. Asitokee mtu yeyote akafikiri kwamba serikali imelala. Awe ni mkandarasi, awe ni mtendaji wa serikali anayesimamia miradi ya maendeleo, yeyote atakayefikiri kwamba tumelala usingizi atakwenda na maji. We are very serious. Kazi inaendelea kutekeleza ahadi ambazo wananchi waliahidiwa chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana tumekuja kukagua miradi hii, na mnaona mitambo inaendelea na kazi, na tarehe 23 mwezi wa 3 tunataka uwanja huu wa ndege uwe umekamilika. Kwa hiyo Wanairinga wasiwe na wasiwasi, kazi inaendelea na rais amekwisha kutoa maelekezo, na kazi yetu sisi tukishapata maelekezo, sisi ni kama wanajeshi. Kisha kuwa governor, mkuu wa mkoa, hivi vyeo vina asili ya kijeshi. Kazi yetu ni kupokea maelekezo, kutii maelekezo, kutekeleza maelekezo. Wakandarasi wababaishaji, nataka nitume salamu kwao, hawatakuwa na nafasi kwenye mkoa wetu wa Iringa na hawatakuwa na nafasi kwenye serikali. Habari ya kuomba extension of time, kuchelewesha miradi, kufanya miradi chini ya kiwango, hayo hayatakuwa na nafasi. Tutakuwa wakali zaidi ya tulivyokuwa jana, ili tuhakikishe ya kwamba malengo ya serikali yanatimia na miradi yetu inakamilika kwa viwango na kwa wakati. Kwa hiyo wale wanaosimamia miradi, TANROADS, TARURA, halmashauri, mamlaka za maji, kaeni mguu sawa. Usije ukaunguzwa moto ukatoa lawama kwamba hatukukwambia. Kila mtu atimize wajibu wake kikamilifu.
Tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutembelea mradi huu. Kama ulivyokuwa umeishasema, mradi huu unategemewa sana kwenye uchumi wa taifa hili kupitia mkoa wetu wa Iringa. Tayari kama alivyoeleza mkandarasi yuko site na kazi inakwenda vizuri. Jukumu letu sisi kama watumishi ni kusimamia tu mradi uende vizuri, na tuko kwa ajili hiyo, hatutakuangusha. Asante.